Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon.
Mzuka baba.
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Unyama ni mwingi.
Nyama ni mwingi sana yani.
Mwaka mpya huu mwanangu, naona unatupia nini, glass nini?
Unajua siku zote wanasemaga mwaka ukibadilika inabidi na wewe ubadilike pia. Ya kimavazi, kikazi, ushaona. Na pia ukiangalia sasa hivi mwaka umeanza vizuri yani. Kuna kipengele kidogo siwezi kusema, mwenyewe unajua.
Kabisa.
Naam.
Sawa sawa. Tumeona mwaka 2024 tayari ndio umeingia. J&R Mtita, mmejipangaje kuweza kuhakikisha mnawapendezesha Watanzania kiujumla?
Kwa sisi kama J&R Mtita katika kampuni yetu tumejiandaa vitu vingi sana kama vipya vipya hivi, ushaona, huduma mzuri, ushaona, yani wafanyakazi kuwa yani very clear muda wote, kuwa serious na kazi yako, ushaona. Na yani kwa kifupi yani ujuzi unazidi kuongezeka kwa sababu mwaka ushapinduka. Kwa kila kitu lazima kiwe kipya yani. Ushaona, hata kama ulikuwa unafanya hivi, unafanya hivi, fanya hivi, mali mambo yote. Hata mwaka ukipinduka tena, unajua sasa mwaka umefanyaje, umeisha vizuri yani. Ya.
Sawa sawa ndugu yangu, mimi nakujua wewe mshabiki wa Simba, chama lako Simba kindaki ndaki. Jana wananchi wameweza kuondoshwa kwenye michuano ya Mapinduzi. Wewe ulijisikiaje ndugu yangu?
Kwa mimi naweza kusema labda siwezi kusema nimejisikia furaha kutokana na mwenyewe kwa nataka sana katika ile kombe la Mapinduzi au watu naweza nikakutana nao. Sasa walivyotoka kidogo amenichanganya kwa sababu nikikumbuka mechi ambayo iliyopita mwaka jana ndo kama hivyo, kidogo ukiongea kidogo bana goli 5, kidogo goli 5, kidogo ilikuwa inanipa changamoto kidogo, ushaona. Kwa hiyo hata jana alivyotoka siwezi kusema nina furaha, no, haiko hivyo. Sina furaha kabisa kwa sababu mwenyewe nilikuwa nataka katika ile kombe nikutane nao yani.
Mlikuwa mnawataka mlipize kisasi, wamewakimbia.
Naam. Naam. Ila kwa maneno yani, kwa maneno madogo madogo nayasikia, maana kila asubuhi nimeamka, oh, kikosi kile sijui hivi na hivi, hivi na hivi. Unajua siku zote wanasema unavyofanya kitu ushaona, kama umekosea umekosea tu, ushaona. Sio kama labda kwa sababu kikosi hivi na hivi, na mimi kikosi nakataa. Kwa mfano angeshinda ungesema kikosi kitumia kikosi kidogo, lakini unaona bara letu. Yaani sisi hatuna mbambamba, sijui nini nini. Ushaona. Lakini kutokana na ushaona washafungwa tayari, maji yameshafika hapa, wanasingizia kikosi.
Wanasingizia kikosi.
Mimi kwa kikosi nakataa.
Kwani si walipeleka wenyewe?
Anasema oh, Aziz Ki hajakuwepo. Sijui nani yule mchezaji wao mwenyewe simjui jina lake, wanaita Mabrichi, sijui wanaita Pacome sijui hajakuwepo.
Pacome.
Na yule mwingine ule anasema wanafanyaje, anachomekea Max sijui hajakuwepo. Visingizio kibao. Wachezaji umepeleka mwenyewe bwana bosi. Umeona sasa ya nini sasa? Oh, kufungwa ushafungwa. Huwezi kusema ulalamika lalamika. Wewe ukubali tu bwana nimefungwa kweli bwana hivi na hivi. Ushaona hata sisi tukifungwa, tumefungwa. Mpira tumecheza kitu umetushinda. Tumefungwa. Mbona sisi zile tatu tumefungwa, tumesema tumefungwa. Tumesema sijui nani hayupo, sijui nani hayupo. Tumefungwa 5. Kwa hiyo naomba wananchi wana Yanga wasiongee sana yani. Inabidi sawa kubali. Bwana sisi shakuwa hivi hivi. Wasete visingizio bwana. Kufungwa ni kufungwa tu. Ushaona umekunywa pombe. Umeona? Umezima. Watu wamepita na kijiji. Utasema pombe ndio nani wamepita. Eti bwana, ndugu mtangazaji. Utasema bwana pombe ndio imepita. Wewe kufungwa ushafungwa bwana. Kwa inabidi ukubali tu. Kifo kifo. Ushaona wewe mimi nimekufa hivi. Nimekufa lakini ushafanyaje? Ushafukiwa? Ushakufa tena.
Kabisa.
Kwa hiyo ndio hivyo ndugu mtangazaji.
Wao unawaambiaje sasa watani wenu Young Africans? Wao tayari washapanda boti sasa wanarudi Dar es Salaam, unawaambiaje?
Kwa mimi nawaomba, kwa kuwa mimi jana mechi yao nimeiangalia. So kwa sababu yeye kafungwa, ashindwe kuniangalia mimi. Naomba niangalie kwanza nami nacheza vipi? Nitafungwa 3 au nitafungwa 4? Umeona? Yaani wasisite kuangalia mpira, wasisite kabisa. Sisi tunawakaribisha, wasio na kinyongo.
Waangalie burudani.
Waangalie burudani. Waangalie, unaona bwana. Yaani wasisite kabisa hata kidogo yani. Sisi hatuna mbambamba kusema leo tupige pige tantalia sana sijui hivi na hivi hivi na hivi, no, haiko hivyo. Kwa hiyo sisi tunaweza kuonyesha burudani, ushaona. Kwa hiyo naomba wananchi wasisite kuja kuangalia.
Sawa, nyie timu ambayo mnakwenda kucheza nao leo, wao tayari washakwisha kucheza nao katika hatua ya makundi na alimpiga 5. Nyie leo mnawapiga ngapi wale?
Kwa Unajua mpira unadunda. Umeona? Mimi naweza kusema ngajiambia bwana yule namfunga 7. Ushaona ikanda nikamfunga 1. Umeona? Yeye mwenyewe hata alivyocheza naye hajategemea kwamba namfunga 5. Alisema kana namfunga 5. Alisema namfunga 5. Sasa kwa hiyo mpira unadunda. Ila mimi na 100% hii mechi yetu. Wallahi nakwambia na 100% hii mechi yetu. Sio kama tuna yani, sio kama ile papatu papatu si hata penalti yenyewe ina ngoma inaisi haiende penalti.
Haiendi penalti, mnamaliza shughuli mapema.
Uwanjani mapema sana. Haina tantalila yani, si unajua ile. Kwa hiyo niseme mimi bwana kana stress nifikirie kitu fulani niwaze sijui niwafikiria kwa kuwa kamfunga kitu kia nani mimi wewe. Si napiga tu. Yaani kwa mwaka huu nawahakikishia ndugu mtangazaji. Ninachokuambia kwa mwaka huu ulivyopinduka, nimekwambia mambo mapya, vitu vipya, yaani utawala mpya, ushaona. Kwa hiyo ile hatuna wasiwasi kabisa na hiyo issue yani. Kama kocha mzuri tunaye, wachezaji kama hivyo tunaweza kusajili. Umeona vifaa juzi kati kimedondoka pale, umeona umekiona. Shababi yani, jibaba. Yaani lina mbambamba, yani mtu wa kazi yani. Yaani likifika nimefika kweli.
Sawa sawa ndugu yangu. Wewe tunakujua kwamba ni kinyozi, ni masta kuweza kunyoa mitindo hususani ya vijana ya kisasa zaidi. Unawaambiaje hasa wanaokutazama hapa? Karibishe, unapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii ili uweze kuwapatia huduma bora zaidi?
Kwenye mtandao wa kijamii Facebook natumia Official Shebi TZ na natumia Shabani Habibu TZ Facebook. Insta natumia Official Shebi, ushaona. Kwa katika mitandao ya kijamii hiyo natumia mitandao miwili, Insta na Facebook. Kwa hiyo wananipata kihivyo yani.
Sawa sawa, unawaambiaje hasa wanaokutazama hivi sasa?
Mimi nawaambia mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba, ushaona, na yani na wateja wangu pia. Kwa mwaka huu tumejipanga vizuri J&R Mtita, kwa hiyo wasisite kuja hata kama mazingira ya mwaka jana waliona kama tulikuwa na utofauti, tumebadilisha kidogo kutoka mwaka ushapinduka. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, karibuni sana wateja wetu.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.